Ni muhimu sana viwanda vyetu vya ndani vikawa mnufaika wa kwanza wa masoko yetu ya ndani, ili bidhaa wanazozalisha ziweze kupata mahali pa kuuza. Isije kafika mahali tunavutia watu kuja kuweka viwanda ndani, ikija wakati wa soko basi soko hilo linachukuliwa na mtu mwingine tena hana hata hicho kiwanda. Itakuwa bahati mbaya sana kama kuna mtu ametoka mbali amekuja hapa akaweka kiwanda chake, baada ya muda hana mahali pa kuuza. Nataka nitoe wito kwa wizara kulisimamia jambo hili, kwa sababu biashara hii ni lazima ifanyike. Na mkuu wa mkoa ameeleza vizuri kuwa pamoja na kwamba tunapigia debe sana bidhaa za ndani ziweze kununuliwa ndani ama zinazozalishwa ndani ziweze kununuliwa, lakini ni muhimu sana kuangalia ubora wa bidhaa ambazo tunazalisha. Na nitoe wito tena kwa mamlaka zote zinazoshughulika na masuala ya ubora, TBS na wengineo, TMDA na wengineo, kusimamia ubora wa bidhaa zinazoingia kwenye soko letu. Na maonyesho haya yatumike kuambiana ukweli kwamba katika biashara fulani ndo anatukwamisha, tumjue. Tukimjua tutafute namna ya kumsaidia. Na kwa kweli maonyesho haya tusipoyatendea haki, tukaacha kuambiana ukweli, yatakuwa maonyesho ya kuhudhuria na kutawanyika bila matokeo. Kama tumekubaliana tuwe na maonyesho, basi wahusika wote wanaohusika, na kwa sababu maonyesho hayaoti leo kesho yakatokea, tunapanga siku, tunakubaliana tarehe, tuna kamati za maonyesho, tunafanya vikao mbalimbali, tunakubaliana hadi tarehe. Basi najua mna majukumu mengi, lakini kwenye kalenda zenu muweke kuwa wawepo watu ambao watatoa majibu kwa wafanyabiashara hawa ili waone manufaa ya kuja hapa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndo anaongoza serikali ya awamu ya sita itaendelea kuweka mazingira bora ya kibiashara na kuwawezesha wananchi na hasa wafanyabiashara kukuza biashara zao na mitaji yao ili kuweza kupatikana kwa ajira kwa watu wetu na kuwapunguzia umaskini.